Wa kuhudumu huko Bagamoyo,
Ndio.
unaalikwa.
Ya, nashukuru Mungu naalikwa kwenye mikutano mbalimbali.
Wewe inakuwaje moment zile ukiimba mkutanoni? Hebu tupe kidogo, watu wanakupokeaje?
Yaani watu kiukweli wanabarikiwa sana.
Wanaelewa nyimbo zako?
Ya, wanaelewa nachokifanya. Na juzi, kuanzia juzi Jumatano mpaka jana nilikuwa kwenye mkutano wa Injili wa kakaangu Edwin Mlope pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na perform pale, namshukuru Mungu watu wanaitikia. Kwa hiyo watu wanabarikiwa kiukweli.
Big up sana I say Franskalitusi.
Asante sana.
Hatutaki kuuza mbuzi kwenye gunia.
Yes.
Umenifanya ning'are, naomba uiimbe hapo watu waisikie voko yako.
No.
Maana kufunga safari kutoka Bagamoyo mpaka huku. Ah, safi sana. Mimi napenda sana ni watu wenye vipaji. Na ndio maana nimekupa mwaliko huo. Imba sasa.
Nashukuru sana. Yesu umenifanya ning'are, Yawe umenifanya ning'are mie.
Asante. Twende. Wape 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 wape.
Yesu amefanya ning'are kama dhahabu.
Ehe. Hatari mno.
Yawe amefanya ning'are kama dhahabu.
Unang'ara bro.
Amenipa amani, amenipa uzima, amenipa furaha, amenipa ushindi.
Vipo tunaona. Hatari sana. Okay. Ah, hiyo ipo.
Nilionekana kwa watu si chochote, lakini Mungu amenivusha kwa yote.
Hatari sana baba. Vina na mizani.
Nilionekana na watu si lolote, lakini yao umenivusha kwa yote.
Umetisha, umeipanga. Ah, Jumaa tamu.
Yesu lelelelelele, asante umenitoa mbali.
Wewe ya asante. Lelelele.
Yesu lelelelelele, asante umenipa kipaji.
Twende baba. Wape lelelele.
Yesu umenifanya ning'are mie.
Wewe. Hatari fire.
Yawe umenifanya ning'are mie.
Wewe. Mr. Kizibao.
Yesu amefanya ning'are kama dhahabu, amenipa amani, amenipa uzima, amenipa furaha, amenipa ushindi.
Ehe. Ah, kabisa naona. Ndio. Wakuache. Ndio. Ndio.
Umesoma sana ila kazi upati.
He he he.
We mwamini Mungu akupe bahati, usikubali nguvu za giza zikutawale.
He he he. Ah, inatosha, inatosha, inatosha. Ah, hatari sana. Yaani una vibe. Hatari sana.
Mungu ni mwema, amen.
Hiyo ilikukutia studio? Au uliandika kabisa? Kama unasema
Ya, unajua unapokuwa unafanya, unapokuwa unavaa kwa mfano kama nyimbo kama unapokuwa unatengeneza, kwa kuna vitu ambavyo Mungu anavileta pale unapokuwa una rekodi ya unaambia hiki bwana producer anasema ukifanya hivi hiki kitu kitaenda hivi.
Ah. Ah. Tueleze baba. Vinashuka. Okay.
Ukifanya hiki.
Amekupa fu? Hebu nirudie pale, amekupa fu?
Yeye anasema kwamba
Fu? Ah, kwenye fu. Amekupa fu?
furaha.
Nini?
Amenipa furaha.
Fla.
Yes.
Fu?
Amenipa furaha, furaha.
Fla ndo nini fla?
Yaani kuwa na amani.
Fla. Wewe amekupa fla.
Yes.
Fla ndo nini? Ndo nilikuwa natafuta fla hiyo. Fla. Amekupa fla.
Yaani kwenda kufurahia wokovu, kwenda kufurahia kumtumikia Mungu.
Kufu.
Kufurahi.
Aha.
Yes.
Nani unamfuatilia wewe kwenye mziki?
Kwenye muziki wa gospel. Ya waimbaji wengi nawafuatilia.
Kama nani?
Asilimia wengi sana nawafuatilia.
Asilimia wengi sana. Kama nani?
Ya.
Maana kama wengi unaweza ukataja hata mmoja. Nani huyo?
Nadhani yani waimbaji yani kiukweli ambao wanamtumikia Mungu, wanamtumikia Mungu
Ongeza AC, ongeza AC, ongeza AC. Ehe. Ndio.
kwa njia ya uimbaji, mimi nawafuatilia sana pia nawakubali.
Ah, we bana, hujui hata jina la mwimbaji hata mmoja kweli? Unawafuatilia wengi?
Ya, nafuatilia, labda nipende kusema labda mtu ambao nafuatilia zaidi.
Nani huyo?
Sasa kwa hiyo
Amezunguka sana. Nani?
napenda kufuatilia sana Joel Lwaga, ya.
Ah, Joel.
Ya Joel Lwaga.
Wimbo gani wa Joel unaofahamu?
Ya, ambao nafahamu wimbo wa Joel ni ule wa Baba, unajua kunifurahisha.
Hebu imba kidogo, mimi lazima kila kitu. Mtu unayemfuatilia lazima uweze kufanya vitu vyake. Imba kidogo baba, umejua kunifurahisha.
Baba, umejua kunifurahisha.
Asante. Furahi baba.
Dadio, umenifuta machozi.
Pole.
Baba, umejua kunifurahisha.
Furahi baba.
Dadi, umenifuta machozi.
Dadi. Tari sana mzee.
Baba, umejua kunifurahisha.
Na yanatoka machozi. Woo!
Dadio, umenifuta machozi.
Ah! Hatari sana Franskalitusi dadio.